Kiasi bado inanikereketa kama mwanao ulionipa kazi hizi kutembelea misikitini. Ndugu zangu wa Masjidu Islamia, na kesi nyingi za misikiti pale. Kuna misikiti iliyotekwa, kuna misikiti yenye ugomvi kati ya vijana na wazee, kuna msikiti wazee hawataki vijana na kuna msikiti vijana hawataki wazee. Lakini kuna misikiti ni kambi ya siasa. Dar es Salaam hapa hapa, vurugu kwa sababu tu tofauti ya itikadi ya vyama vya siasa. Lakini kuna misikiti ni uwanja mapambano kwa sababu tu ya ikhtilafu za kisheria katika hiyo ibada, tuswali kwa hapa au kuachia mikono au kushika kiuno, ipo na inaleta taabu kubwa kubwa. Kuna misikiti baina ya waasisi na waumini, kwamba sisi ndio wenyewe, babu yangu huu msikiti ndio wake, kwa hiyo mimi ndio kila kitu. Mtu huyo hata kama hajui alifu, lakini yeye ndo anataka adhini, aswali, afunge milango, afungue mabomba, tunayo kule. Cha kuchekesha, Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali baba yangu, na kesi ya msikiti naona itakujia hiyo, umewekwa bondi benki, watu wamechukua pesa na msikiti unadaiwa. Kazi ulizonipa hizo sijalala. Wacha hiyo, kuna msikiti umeuzwa kabisa Tabata, na umeuzwa kwa mmoja wa kiongozi wa dini upande wa pili, na haki zote zimekamilika, bado kukabidhiwa tu msikiti wake. Anaona haya, vipi atakwenda kuchukua msikiti wake? Amekuja pale ofisini kushauriana mimi na yeye, nikaambia tutafute waliokuuzia ili wakupe pesa zako, unionee huruma mimi kwa ajili ya waumini na Mwenyezi Mungu, msikiti urudi pale. Waliouza wote wamekufa. Hadha khabaru ma indana, hadha khabaru ma indana, misikiti hiyo. Sasa niwaombe ndugu zangu,